Dear viewers of WRM TV, look at your screen right now as this man is being delivered. Look at how the power of God continues to reveal itself wonderfully and powerfully. Look at how this man is being set free right now. The power of God continues to work through Prophet Nicolaus Suguye as he continues to lay his hands upon the congregation that is gathered here. The power of God continues to reveal itself here. It continues to break every covenant. It continues to destroy every covenant. Continue praying right now when every poison in your life is coming to an end in the mighty name of Jesus. Look at that. That is the power of God right now. It continues to reveal itself. Prophet Nicolaus Suguye, just by a stretch of the hand, he continues to set free and deliver the people of God in the mighty name of Jesus Christ.
Mtazamaji wa WRM TV, unaweza kuona katika runinga yako nguvu ya Mungu inaendelea kutenda kazi mahali hapa isivyokuwa kawaida. Mungu Roho Mtakatifu anaendelea kumtumia mtumishi wake Prophet Nicolaus Suguye. Popote pale ulipo, inawezekana uko Tanzania, Kenya, Uganda, Rwanda, South Sudan, popote jiungamanishe. Nguvu ya Mungu inayowafungua watu hawa, hata uko uliko unafunguliwa katika jina la Yesu Kristo. Mungu wa Prophet Nicolaus Suguye, yeye ana umbali popote, hakikisha tu imani yako ndio kiunganishi chetu kikuu kati yako na sisi. Watu wanapoendelea kufunguliwa, watu wanapoendelea kuponywa, watu wanaendelea kupokea miujiza yao kutoka kupitia mkono wa Prophet Nicolaus Suguye. Hata uko uliko unafunguliwa katika jina la Yesu Kristo.
Dear viewers, thank you so much for continuing to watch this live Sunday service from WRM Church located at Kivule Matembele Pili in Dar es Salaam, Tanzania. And right now, as you can see on your screen, the man of God, Prophet Nicolaus Suguye, continues to pass by the congregation as he lays his hands upon each and everyone that has gathered here in the altar of WRM. As you can watch on your screen right now, our wonderful things are happening. Signs and wonders are happening right now. The Word of God says, if you believe, signs and wonders shall happen unto you. Right now, signs and wonders are taking place in the Church of WRM, as you can see on your screen. Those who had various challenges are being freed. Those who are in captive are being free. Each and every bondage they had is letting them go in the mighty name of Jesus. Wherever you're watching from right now, continue praying. Be in faith, be in the Spirit, for the Word of God says, without faith, you cannot please the Lord. Be in faith that the Lord does something for you. Your faith is your connection with your blessings. Look at what is happening right now as the man of God, Prophet Nicolaus Suguye, lays his hands upon these people. The demonic powers, demonic oppressions cannot resist the power of God that is working right now. God continues to set free his people in the mighty name of Jesus Christ.
Mtazamaji wa WRM TV, bado mtumishi wa Mungu Prophet Nicolaus Suguye anaendelea kuwekea mikono na bado tunaona nguvu ya Mungu inaendelea kutenda kazi kupitia mkono wa mtumishi wake Prophet Nicolaus Suguye. Mahali popote pale ulipo, endelea kujiungamanisha. Watu wanapofunguliwa hapa, watu wanapowekwa huru, hata uko uliko unafunguliwa katika jina la Yesu Kristo. Mungu wa Prophet Suguye yeye hana umbali, cha msingi ni imani yako tu. Haijalishi uko wapi, uko Canada, uko Uingereza, uko Nigeria, upo Kenya, uko Uganda, kokote kule ambapo wakati unatufuatilia, endelea kujiungamanisha. Nguvu ya Mungu inaendelea kufanya kazi mahali hapa, na kile ambacho unaweza kuona katika runinga yako ni hakika na ni halisi kabisa. Mungu anaendelea kumtumia mtumishi wake kupitia mkono wake. Kumbuka, katika mkono wa prophet kuna uzima, kuna utajiri, kuna chochote kile ambacho unakitaka kutoka kwa Bwana. Kwa tambua tu ya kwamba Yesu Kristo mwenyewe ndiye anayekuwekea mkono kupitia mkono wa mtumishi wake Prophet Nicolaus Suguye. Nini ambacho unakipitia? Inawezekana unapitia changamoto katika uchumi, katika ndoa, katika mahusiano. Tambua tu ya kwamba hii leo hiyo changamoto yako inafika mwisho katika jina la Yesu Kristo, kwa maana ipo nguvu ya Mungu ambayo iko mahali hapa na inaendelea kufanya kazi na mtumishi wake kuhakikisha watu wake wanafunguliwa, watu wake wanakombolewa, watu wake wanaponywa katika jina la Yesu Kristo.
Dear viewers of WRM TV, the Word of God says, no weapon fashioned against you shall prosper. No weapon fashioned against you shall prosper. No stronghold fashioned against you will progress in the mighty name of Jesus. Get in prayers right now. Believe, pray against that stronghold. Break it, destroy it right now. As these people are being saved, these people are being redeemed, these people are being healed. Right there where you are, you are being saved. For distance is not a barrier. Distance is not a barrier where you are. If you're watching live right now in America, in Botswana, in Zimbabwe, in Kenya, wherever you're watching from right now, break each and every stronghold in your life. Wherever they have gathered in your name, destroy them in the mighty name of Jesus Christ.